Na imechapishwa hapa hapa kama mlivyoshuhudia taarifa zake zilivyosajiliwa kupitia mobile application. Ningependa kumpa Rais amkabidhi. Hiyo ndo mobile application ambayo inawapa wanachama na mashabiki direction ya kwenda kuipakua katika stores za App Store na Google Play. Na sasa hivi vile vile tutaweza kuona access ya tovuti ama website ambayo inapatikana katika address ya www.yangasc.africa. Hiyo ndo tovuti ya official website ya Young Africans Sports Club, ladies and gentlemen. Maudhui kama mnavyoziona ni maudhui ambazo zimetoka official kutoka kwenye club na ni sehemu ambayo unaweza ukapata taarifa zote unazozihitaji, lakini vile vile kuna maudhui ambazo zitaendelea kuwepo kwa vile sasa hivi hii tovuti itakuwa ni vessel ama ni gateway, information gateway kwa ajili ya kuwafikia wanachama na mashabiki, ili kuanzia sasa wasipate tabu ya kupata taarifa rasmi kama Brother Maulid alivyosema kwamba kupitia njia hizi taarifa tena huna haja ya kuhangaika, sijui huna haja ya kugoogle wala nini, unaenda katika application, katika tovuti ili upate taarifa kamili. Vile vile una uwezo wa kupata takwimu za wachezaji ambao wote wamesajiliwa rasmi na klabu ya Young Africans na kufahamu vile vile mienendo tofauti ya klabu kutokana na mabadiliko ambayo yako hivi sasa. Mwisho kabisa ni kutambulisha USSD application ambayo sasa kama ilivyotajwa hapo awali, njia ni tatu. Tumeona njia ya mobile application na hii inaweza ikapakuliwa kupitia stores za Android na iOS, lakini vile vile tumeweza kuona tovuti ya Young Africans ambayo hii sasa ni tovuti rasmi inayopatikana katika URL hiyo hapo ama address, web address ambayo ni www.yangasc.africa. Na mwisho kabisa USSD kwa wale ambao wana simu za vitochi ama tunaziita basic feature phones ambazo hizi ni non smartphones, wao vile vile wana uwezo wa kujisajili kwa kupitia short code ya *149*40# *149*40#. Hii ni njia ambayo itawaruhusu mashabiki kuweza kujisajili kwa urahisi kabisa, na kwa vile USSD inachukua taarifa chache, tutachukua taarifa chache ili hizi taarifa mtu akishamaliza kujisajili zinatufikia Killnet na sisi tutakuwa tuna uwezo wa kuchapisha kadi za mashabiki. Ina maana printer zile pale ambazo mnaziona mbeleni yenu ni kwamba tuna uwezo wa kuchapisha kadi za mwanachama na kadi za mshabiki kwa haraka zaidi. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wa Kilinet, umefafanua vizuri sana sana. Naamini zirudie tu zile namba kwa wale ambao watatumia simu ya kitochi ni nyota 149 nyota 40 alama ya reli. Sawa sawa? Unabonyeza hiyo basi moja kwa moja wewe unaanza kujisajili na wewe. Kwa hiyo Young Africans imemzingatia kila mtu, imemzingatia yule ambaye ana laptop, yule ambaye ana smartphone, yule ambaye pia ana simu ya kitochi, ambao ndio kundi kubwa sisi. Tuna simu za vitochi. Kwa hiyo pia wamezingatiwa. Bana, huyu ni mwanachama mpya wa Young Africans sasa. Sasa nikabidhiwe, Mheshimiwa Rais, unikabidhi sasa kadi rasmi katika mfumo huo wa kisasa. Hii zamani ulikuwa unasubiri hata miezi mitatu minne. Leo leo ni papo kwa papo. Bwana mwanachama mpya huyo. Sogea wapi? Aha. Bwana mwanachama mpya wa klabu ya Young Africans ya Yanafurahisha. Bwana. Bwana, nashukuru sana Rais. Nashukuru nimepata hatimaye kadi yangu. Mimi nilikuwa sijawahi kuwa na kadi ya Young Africans. Kwa hiyo kwa kupitia sasa, sasa ni mwanachama. Bwana, tutaendelea kuiunga mkono moja ya klabu kubwa kabisa na klabu ya kwanza kabisa Tanzania kuanzishwa, alafu zikafuatia zingine. Maana hii ndio ilikuwa ya kwanza. Ingine ikatokea ubavuni. Hii imeanzishwa mwaka 1935, alafu ikafuata klabu nyingine ikapiga mwaka 1936. Kwa hiyo hii ndio klabu mama. Asante sana Rais. Sawa sawa sawa. Sawa, sasa jamani, huu ndio mfumo wa kisasa wa Young Africans. Mmeuona? Bila shaka mmeuona. Na mimi naiweka, niweke bwana, maana na vijana hapo wanaweza wakaichukua kadi yangu Kwa kampelekea nani sijui. Kampelekea rafiki yangu Manara. Ona. Bwana, waandishi wa habari, hili ni tukio kubwa kabisa kusema kweli. Na tumeona sasa hivi kupitia Young Africans hii app ni bure kwa wakati huu, lakini baadaye itakwenda watalipia. Rais, ndivyo? Hii app unaweza ukaipakua wewe mwanahabari, wewe mwana Yanga huko unaangalia sasa hivi, ingia katika simu yako, kama ni Android basi nenda katika Play Store alafu ipakue. Mimi tayari kwenye simu yangu kama mwanahabari pia nimeipakua app katika app hii ya Young Africans. Wewe mwana Yanga mwanachama utaipakua. Wewe usiyekuwa mshabiki lakini unafuatilia mpira duniani, na wewe pia ipakue app hii uwe nayo katika simu yako. Kwa wakati huu ni bure, baadaye mtakwenda mtailipia kidogo kidogo kuichangia klabu hii ili tuzidi kwenda mbele. Sasa baada ya kusema hayo, pengine kuna maswali yoyote kwa rais wa klabu ya Young Africans, kuna maswali yoyote kwa Andre, kuna maswali yoyote kwa mkurugenzi wa Kilinet, uwanja uko wazi hivi sasa. Karibuni.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!